Wakati naendelea kuwaza, kuna taswira ilijitokeza. Ilikuja ikasimama kando yangu. Hilo halikunishangaza. Lililonishangaza zaidi ni kwamba hilo halikunishangaza. Lililonishangaza zaidi ni kwamba ile taswira ilikuwa ni ya mtu anayefanana na mimi, aliyevaa mavazi kama niliyokuwa nimevaa mimi. Nilishangaa sana. Lakini zaidi ananiambia kwamba katika maisha ili uweze kufanikiwa unatakiwa ushikamane na mke wako, uwe pamoja na mke wako. Baada ya hapo ikaondoka. Nimekurupuka katika mawazo yangu, najaribu kuitafuta taswira hiyo huku na huku, sikumuona tena yule mtu. Mpaka dakika hii najaribu kujiuliza ile ni ndoto au ni kitu gani kilinitokea au mauzauza, sielewi. Unapata nini katika hili?
Kwanza pole sana Isaya. Yaani hizo ni mbinu tu. Mke wako anakuzunguka. Kama sio yeye kuja kufanyia mambo ya ajabu, basi anajaribu kutafuta waganga ili aweze kuona kwamba anakuteka vipi. Yaani anakuzunguka bila wewe kujua. Kwa sababu mbinu zote zile ameshatumia kafeli. Ila sasa mizimu yako sasa ndio inaamua kusimama kabisa kwamba mtoto wetu tunakuonyesha kitu ambacho kipo, na ndio maana ikasema kwamba shikamana na huyu mwanamke. Kwa anachokifanya sasa, yule anataka umsikilize yeye tu.
Ndugu, hilo la uchawi naweza nikakubaliana na wewe. Tena hapo kwenye kutaka kila jambo nimfuate. Maana ukitaka kutoka sijui kanisani, ukitaka kufanya hivi tufanye kwanza hivi, mara hivi na hivi inakuwa hivi.
Unajua, kwanza nikwambie kitu. Yule hamna cha ulokole wala nini. Tena watu kama wale ni wabaya wale. Yaani Bwana Yesu asifiwe nyingi, sijui nini na nini. Yaani kwa mchana ni mtu, lakini ikifika usiku anakuzunguka. Sasa yani hii hapo sasa ameshaona kabisa kwamba huyu sasa ili niweze kumshika vizuri lazima nimshike na akubaliane na mimi, lazima ashirikiane na mimi kwa kitu ambacho nitachokitaka. Kwa yule sasa tunakoelekea anaenda kukuendesha.
Nimekuelewa sana Elia. Wewe ndio maana mimi nakupendaga. Unajua wewe una akili sana wewe. Yaani wewe unaweza kumfanya mtu akafanikiwa kabisa katika maisha. Una ushauri mzuri sana wewe. Ushauri wako nitaufanyia kazi. Mimi jambo lolote lile litakalonitokea lazima nikushirikishe wewe. Wacha niondoke, nikalifanyie kazi hili. Naamini hawezi akafanikiwa katika ushirikina wake. Mimi ndo Isaya. Na kwa kuwa umesema mizimu yangu iko vizuri, hapo hapo na mimi ndo nitakaposhikilia hapo.
Kabisa kabisa. Lakini sikiliza, sio ondoke hapa ukafika kule ukaanza kubwatuka bwatuka. Unaposema kufa ufi na utakufa mapema, kwa sababu ila akishajua tu kabisa kwamba aha, sasa mpaka amefikia hapa ina maana kwamba kagundua. Kwa kitakachofanyika atatafuta mbinu tena nyingine ili sasa kuangamize. Kwa hiyo chunguza taratibu, taratibu, utagundua tu. Yaani mke wako ni mchawi na ni mchawi kweli kabisa. Mimi mwenyewe naamini kwamba yule ni mchawi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wacha nikalifanyie kazi. Siku njema.
Karibu.
Karibu mama.
Asante, asante mama.
Karibu jisikie uko nyumbani.
Asante mwanangu, asante, asante.
Mama huyu ndo mume wangu.
Asante sana.
Mume wangu.
Naam.
Huyu ni mzee wa kanisa, kwenye kanisa lile ninalosali. Vile vile ni mamangu wa kiroho.
Aha. Karibu sana mzee.
Asante, asante baba, asante. Za uzima.
Amina.
Asante sana. Nashukuru. Na ila kwenye ibada huwa au watu wengi sana labda huwa sijai muona.
Ni kweli maisha tu, kuna muda yeye anakuja mimi nakuwa kwenye utafutaji.
Mnashirikiana.
Tunagawana majukumu. Yeye anakuja kanisani, mimi naenda kwenye pesa.
Kuna mwingine wa Mungu, kuna mwingine wa pesa.
Mama.
Sasa baba, wote ni wa Mungu. Hakuna huyu wa pesa, hakuna huyu wa Mungu. Wote ni wa Mungu. Tuombe. Mungu wetu tusaidie mahali hapa. Tazama, nimeingia katika nyumba hii ambayo baba ya wateule wako, ninaomba Baba ukawabariki pamoja na watoto wao na vizazi vyao vyote na vyote na mali zao ukapate kubariki. Katika jina la mwanako Yesu naomba kushukuru. Amen.
Sasa tutasoma kidogo Yeremia hapa 55 mstari ule 21 hadi 34. Waliokuwa chini ya bahari, yale mabehewa ambayo Mfalme Sulemani alikuwa ametengeneza kwa ajili ya nyumba ya Yehova. Uzito wa shamba yake hakupatimwa vyombo hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa nimekuja ndugu zangu kuwatembelea kwa sababu Mungu ana makusudi na nyie. Mungu ana makusudi na nyie kwa sababu baba hapa kaniambia kusema kwamba anatafuta pesa. Wewe unaenda kwa Mungu, huyu anaenda anatafuta pesa. Lakini wote ni wa Mungu. Kama ni pesa zitapatikana kwa Mungu, kwa sababu vyote katika maandiko vyote pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Na vyote hivi tumepewa sisi, tunavimiliki. Halafu Mungu alituumba kwa mfano wake. Na maana wewe baba umefanana na Mungu, mimi nimefanana na Mungu, na wewe ukafanana na Mungu. Mungu hakuumba mawe, aliyaumba mawe lakini hakufanana naye. Aliumba wanyama lakini hakufanana na wanyama. Kafanana na nani? Na sisi. Ina maana sasa vyote hivi tutavimiliki sisi. Ina maana vitakuja baba. Baba, nafikiri unanielewa, lakini unaangalia pembeni. Naomba neno hili lijae ndani ya moyoni mwako na ulisikie kwa makini. Hili neno litakupa utajiri, hili neno litakupa mali, hili neno litakupa watoto, hili neno litakupa yani faraja zote. Mwenye swali naomba, au mwenye matatizo naomba anieleze ili tupate kuomba.
Sawa, sisi tuna changamoto moja hapa.
Amen.
Au niseme mbili.
Amen.
Jambo la kwanza ni uzazi. Tangu nimemuoa mke wangu mpaka sasa bado hajapata ujauzito wowote ule. Lakini kingine ni masuala ya uchumi. Tunajaribu kupambana kama unavyoona hali yetu, lakini wapi, pesa hazipatikani.
Hapa la kufanya mimi ninachowashauri ni kumtegemea Mungu peke yake. Ndicho hicho cha kumtegemea Mungu tu peke yake. Kumbuka Mfalme Ayubu alijaribiwa. Ayubu alipata majaribu mengi sana, hata uzao wake wote uliteketea, lakini akaja akaongezewa zaidi ya pale. Alizaa zaidi ya nyota, alizaa zaidi ya mchanga, sababu maandiko yalisema. Haya maneno sio ya kwangu mimi, bali ni ya kwake Mungu.
Kwa haya uliyosema, nadhani mume wangu Jumapili utaenda kanisani, si ndio?